Nilizozitaja zilipelekea sasa serikali kuchukua hatua haraka sana na hivyo kufanya marekebisho makubwa kwenye sheria ya madini. Ndiyo maana kwenye marekebisho hayo kifungu cha 27C cha sheria ya madini kama kilivyorekebishwa, Tume ya Madini ilipewa jukumu la kisheria la kuanzisha na kusimamia masoko ya madini chini hapa nchini, yani minerals and gem houses. Sisi kama wizara tulisimamia utekelezaji kwa takwa hili la sheria kwa nguvu zetu zote, na ambapo tuliweza kuandaa kanuni za kuanzisha masoko hayo ambazo tayari zimekwisha kuanza kutumika kama ambavyo mtaelekezwa kwenye mada mbalimbali. Sasa kanuni zipo, watumiaji wa kanuni ni nyie. Sisi tunafikiri na tunaona uelewa tulionao ni tofauti sana kwenye haya mambo. Tulivyokaa wizarani tukasema hawa wadau wetu, hili jambo ni jipya, lazima tuwaite, tuwaambie sheria ilivyo, na wao kama wana maswali mahali fulani waulize. Hatupingi ukweli kwamba wakati wa uandaji wa kanuni wadau kama nyewe mlitoa maoni, Mzee Sam Mollel mlitoa maoni, FEMATA walitoa maoni, TRA walitoa maoni, lakini baada ya ile kanuni kukamilika kutengenezwa, mimi nina hakika si wote waliotoa maoni hata wanakumbuka yale yaliyotokea kwenye kanuni. Tukasema hapana, tuwaite, tuelekezane utaratibu, tena kirafiki kabisa, wajue wajibu wao na wajue haki zao. Maana hakuna kitu kinaumiza kama mfanyabiashara amefuata utaratibu wote halafu anapata usumbufu. Nitakupeni mfano kwenye soko moja hapa hapa nchini, tuligombana na viongozi fulani. Mfanyabiashara amenunua madini yake, amefika sokoni, sokoni kabisa, eti amekamatiwa sokoni. Hapana. Unamkamataje mtu ambaye yuko sokoni na madini? Wewe umeshindwa kutafuta wanaotorosha huko pembeni, unakuja kuwinda kwenye soko. Hapana. Tunataka na nyinyi mzijue haki zenu hizo. Akitokea kiongozi anakukamata sokoni, mwambie naomba unisamehe, niko sokoni. Rais alishaelekeza tulete madini sokoni, mimi niko sokoni. Kama unataka salamu niache nimalize biashara, tutatafutana. Lakini kunyanyasana kwa vigezo ambavyo havipo kwenye sheria, na nyinyi mjue haki zenu. Msipojua haki zenu mtanyanyaswa na mtu yoyote. Hatukuja hapa kuwafundisha harakati, lakini tumekuja kuwafundisha mjue wajibu wenu, mjue haki zenu, na sisi tukumbushane kama serikali kwamba wajibu wetu ni kuwapromote nyinyi muweze kukua.
Na mimi kwa niaba ya kamati ya nishati tumie fursa hii kuwapongeza sana wizara kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kunacha sekta hii. Experience yetu inaonyesha mambo yalikuwa ndivyo sivyo huko nyuma, lakini tumepata bahati sasa tuna viongozi kwenye wizara hii wanaoakisi muono wa Mheshimiwa Rais. Na sisi kama kamati tunapoona mambo haya yanakwenda vizuri, tunashukuru kwa sababu mnaturahisishia kazi. Mnaturahisishia kazi ya kutokuwa wapokea malalamiko halafu na kulumbana na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nataka nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mnaisimamia wizara. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwapongeza vile vile wafanyabiashara wa sekta hii. Tumeanza kubadilika kwa spidi kubwa. Ule ufanyaji biashara wetu holela sasa unaondoka kwa spidi kubwa. Nawapongeza sana, ni imani yangu kwamba tutaongeza kasi hiyo ili sekta hii iweze kuchangia inavyostahili katika uchumi wa nchi yetu.